Itolewe shilingi ngapi labda kwa Dokii aweze kuacha kuishabikia Yanga?
You forever man. Hiyo shilingi ngapi si nitakula tu, nitatumia itaisha. Lakini Yanga haiwezi kuisha, mimi nitakufa, itakuja vizazi tu vizazi. Yanga itakuwepo, aibu itakuwepo wapi? Mimi sio kama wale wengine wajinga wajinga. Mimi you are real yani. Unajua kuna wale wanashangilia Yanga kwa sababu tu GSM, so wakienda pale wanapata pata vimshiko, vimtonyo. Si umeelewa eh? Yani yuko kwa sababu tu Ghalib he's there. I want to chop money, lakini mimi sijawahi kumwombaga Ghalib hata 10,000. Mimi nafanya napenda Yanga, nafanya napenda Yanga. Akiwepo GSM, akiondoka GSM kanikuta, akiondoka ataondoka, ataka mwingine, mimi naendelea na Yanga yangu. So I'm not after money for Yanga. Yes, that is really coming from a deep hurt.
Kiasi kwamba Yanga inaweza kawa ikawa na nguvu kwako kuliko hata labda kwenye mahusiano yako au hata mpenzi wako.
Yeah, yani kwa kweli hapo napataga shida maki mpaka tatu naambia hivi, wewe dada unapumzika lini hata na mpenzi wako? Kutwa mara uko Yanga, mara uko huko busy, uko busy for real jamani. Unajua kila mtu na hobi yake. Mi mapenzi sio sana, ila sio kwamba sifanyi, nafanya bare, lakini yani napenda sana nafsi yangu kujifurahisha, lakini mapenzi sio furahisho la moyo wangu mimi. Mapenzi ni mateso ya moyo wangu mimi.
Furaha zaidi, yani furaha Yanga inakupa furaha kuliko mapenzi.
Zaidi mimi, ah, of course, kwa sababu mi mapenzi anaweza kuuzi mtu akasirisha. Mtongoza usigala wako anaenda na kunini huku mara na kuchiti huku na kuchiti huku. Unajua mapenzi matamu yanavyoanza kustart pale, si ndio? At the end of the day lazima utarajie maumivu shehe. Chief, kuna maumivu kwenye mapenzi. Chief, unaweza ukafa wewe in 2 days or 3 days ukalose, yani au hauhitaji hata surgery ya doctor kutoa kitambi kwa sababu ya mapenzi. Mi kwa kweli mapenzi nayashangaa. Mapenzi kwangu mi nayaona ni adui yangu namba moja. Mapenzi. Basi tu mi kwangu amekuwa adui mapenzi.
Sasa hivi uko single kwani?
Yaani sijawahi kuaga na mtu ila sio sifanyage.
Sawa, una taarifa zozote?
Au unamjua boyfriend wangu?
Simfahamu.
Lakini sio kwamba sifanyage bare.
Una taarifa zozote kwamba Lulu Diva alishakuwa wifi yako kwa Richard Mavoko?
Mbona unarudia iliyopita?
Yeah, kwa sababu sasa nataka nikuulize.
Yaani sana sana unauliza eti Dokii ushawahi kuwaga mwigizaji wa ITV? Na yaani kipindi hiko ndo IPP inaanzishwa. Yaani unarudia.
Taarifa hizo ulikuwa nazo kwa hiyo?
Sio nilikuwa nazo, yani iko hivyo. Yes.
Juzi kwenye ngoma yake mpya Lulu Diva aliimba kwamba alimchanganya Rich Mavoko ambaye ni kaka yako na bosi wake mpaka Mavoko kajitoa.
Mimi nachojua mimi kwamba yeye Lulu Diva ndo alichanganyikiwa na Mavoko. Mimi naongea hapa leo hata Lulu Diva nisikize. Yeah, kwamba yeye ndo alichanganyikiwa na Dogo. Dogo hakuwahi kuchanganyikiwa na Lulu Diva. Kwa sababu najua hakuwahi kumchanganya.
Yeye ameimba kwamba alimchanganya mpaka Mavoko kajitoa.
Ile baadaye ni hisia zake tuna Mavoko hajatoka eti kwa sababu ya yeye Lulu Diva kama eti kumchanganya si labda vipi vipi, hapana. Mavoko yeye ametoka tu na matatizo yao wenyewe wameshindwa kuelewana. Kwa sababu hata watu pia wanachanganyaga, wanasema sometimes kuna mijinga mingi eti Dokii wewe ndio umemtaarifa. Yani they don't know what is going on man. They don't know what it was in there. Yani they don't know nothing. But wana jump jump tu wanaendaga magari kwa mbele.
Na bosi pale mzungumzia ni Diamond Platnumz bila shaka.
I don't know which boss, kwa sababu pale kuna maboss mob eh. Kuna maboss mob pale, lakini yule alitoka kwa sababu zao wenyewe binafsi, lakini it's not about it.
Aliyemtoa
Lulu Diva. Lulu Diva, hebu tuache bwana.
kwa sababu Mavoko mara mwisho kutoka ni WCB na bosi wake mkubwa ndo alikuwa Diamond.
Sasa hiyo watu unawasemea watu, mimi I don't know. Yani, I don't want to talk about that because I don't know nothing, kwa sababu yeye ameimba ameongea Lulu Diva, yeye ndo anajua boss gani. Yeye mwenyewe ndo anajua. Labda angeulizwa yeye hilo swali, nafikiri linamhusu yeye Lulu Diva. Ila swali linahusu kwamba dogo alichanganyikiwa, mimi naweza nikajibu kwa sababu najua nini ilikuwa. Yeah, najua nini ilikuwa, hata mwenyewe Lulu Diva anajua.
Wenyewe wametuficha ficha sana, kumbe kweli alichanganyikiwa bwana.
Alichanganyikiwa nini? Nani alichanganyikiwa?
Si Lulu Diva kama anavyotuambia.
Ah, of course, Lulu Diva wewe bwana ulichanganyikiwa na dogo. Mimi hapa shahidi. Hiyo kuniambia dogo wangu mimi sijibu, siingiliagi mapenzi yao. Wala. Lakini kwa hilo Mungu wangu wa Israeli ndiye anajua kwamba Lulu Diva yeye ndo alichanganyikiwa na dogo.
Sawa.
Kabisa kabisa 100%. Ah.